Bwana semaji, kwanza tuiseme Ijumaa karimu au habari ya Ijumaa?
Zote sawa.
Zote sawa. Sawa, leo tupo katika mazingira ya tofauti. Unaona maboksi hapa ni mengi, lakini hapa kuna vifaa tofauti tofauti, pengine wana Simba wanataka kufahamu hivi vyote ni vitu gani na ni nini.
Hivi ni vitu ambavyo vimeletwa na JAYRUTTY ama ni utekelezaji wa mkataba baina ya JAYRUTTY na Simba Sports Club. Hii leo JAYRUTTY amekuja kukabidhi vifaa kwa ajili ya timu. Hivi ni vifaa kwa ajili ya pre-season pamoja na vifaa kwa ajili ya mazoezi ya msimu mzima kwa wachezaji. Kama ambavyo amezungumza na kuonesha vifaa ambavyo amevikabidhi, leo tumevipokea hapa katika makao makuu ya Simba Sports Club, na jukumu letu sisi ni kuvipeleka vifaa hivi kwa wachezaji ili wachezaji wetu wakiwa pale kambini, wakiwa mazoezini Misri waweze kuvaa na kupendeza. Tunapambana kuishi kiprofessional zaidi. Tunapambana kuona timu yetu inakuwa na muonekano mzuri. Kwenye kulinda brand haishii tu kwenye kupata matokeo mazuri, lakini muonekano wa jambo lenyewe pia inatengeneza inasaidia kupelekea kuwa na brand kubwa. Kwa hiyo JAYRUTTY ndiye ambaye anatusaidia kwenye kuipambania Simba kuwa na brand nzuri. Kuipambania kwa namna gani? Kwa kutuletea vifaa vilivyokuwa bora kweli kweli. Hivi sasa wachezaji wetu wakisafiri wanasafiri wakiwa kwenye uniform iliyokamilika. Naposema uniform maana yake tunaanzia chini, tunaanzia juu, chini, soksi, viatu, mabegi, umeona bana, wote wanakuwa kwenye muonekano wa kufanana. Kwa hiyo tunampongeza JAYRUTTY kupitia mkurugenzi wao Joseph Regasira kwa kukabidhi vitu kwa wakati, na kama ambavyo unavyoona tayari vimeshatufikia na muda si mrefu tutaanza kuwaona wachezaji wetu wakivaa uniform wakiwa wamependeza kweli kweli.
Walau kwa uchache semaji, ni nini na nini hivi ambavyo vipo, kwa sababu vipo kwenye maboksi, unaweza ukatuelezea?
Kwanza maboksi unayoyaona hapa sio haya tu, yako mengi zaidi ya haya, tumeyapanga sehemu nyingine ambayo yamebeba vifaa vya timu kwa ujumla. Kuna jezi za mechi ambazo tuliziona katikati hapa na watu zikawatoa macho kweli kweli. Umeona bana, kama hii ni jezi ya mechi za pre-season, only pre-season. Ikiisha hapo itabadilika matumizi ama zitakuwa shughuli zake zimeishia hapo. Lakini tumeona akituonesha jezi za mazoezi. Sasa hizi ziko pea nne kwa rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo hizi ni aina ya vifaa ambavyo vimekabidhiwa hii leo, ni kwa ajili ya mazoezi, alafu quality yake ni ya kiwango cha hali ya juu ya mno. Lakini unaweza ukasafiri sehemu yenye kibaridi baridi fulani hivi Arusha, Mbeya, ukavaa sweta lako hili ukiwa kwenye muonekano wa hali ya juu. Lakini unaweza kwenda Morocco kucheza na wakina Wydad Raja, Algeria, Tunisia huko, ukajitwisha ili hapo ukiwa kwenye uniform.
Algeria huko. Unajua nimeona hili nimekumbuka nini? Unakumbuka kuna picha yako moja ile ya ubabu. Ndio vitu kama hivi.
Umeona bana. Lakini kuna mabegi kama haya kwa ajili ya safari, umeona bana, hii ni mabegi ya mkononi.
Sawa.
Alafu kuna mabegi ya mgongoni haya, umeona bana, ile kibrother man unaweka hivi alafu unadundika.
Ndio. Sio kampa basma tu kaka.
Hapana, ila baba.
La baba Sawa.
Ila baba. Kwa hiyo tunakuwa kwenye muonekano mmoja namna hiyo. Kila mchezaji ana test yake. Kuna mchezaji anapenda kuvaa hiki, anapenda kuvaa kile, lakini tunajaribu team tuwe na muonekano mmoja. Tumewaletea kiatu hiki. Kila mchezaji kwa mara ya kwanza atakabidhiwa njumu, atakabidhiwa kiatu kutoka kwa mdhamini wetu wa vifaa vya timu. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe ataamua aende akanunue kiatu kingine ama atumie hiki hiki. Lakini hiki ni kiatu chenye quality ya hali ya juu mno. Ni kiatu bora kweli kweli. Ni kiatu ambacho kimekidhi standard Za dunia. Ni mnyama kutoka Italia chini ya Diadora. Kwa hiyo hakina mashaka ya aina yeyote ile. Mchezaji akiamua kuvaa hii anakuwa kwenye uniform pamoja na wachezaji wenzie. Lakini tunaposafiri so huyu kavaa hiki, huyu kavaa kile, kama Mkongomani. Hii mnakuwa kwenye uniform moja, mnavaa mnapendeza. Alafu hii sasa hii inaendana na hii track suit hapa.
Naweka hii.
Umeona unyama wake huo?
Umetisha hapa, inaingia hii kaka.
Umeona vitu hivyo Tobi?
Inaingia kaka hiyo, inaingia.
Yani unakwenda kupanda ndege pale ATC, unaenda zako mfano Mwanza, watu wote wanawashangaa, nyinyi peke yenu ndo mnanoga kinoma noma.
Rangi unazijua kaka.
Kwa hiyo ni maunyama ya Jayrutty, lakini unaona kuna masoksi ya kutosha kweli kweli.
Ndio.
Kwa wingi wa soksi hii inawezekana mtu asifue.
Una hili likala moja hii.
Ukimaliza unatupa. Simba Sports. Kwa hiyo tunampongeza kampuni ya Jayrutty kupitia kwa mkurugenzi wake Joseph Regasira CPA, Mheshimiwa Diwani, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kutekeleza matakwa ya mkataba yake, na sisi kama ambavyo tulimwahidi ni kwamba tutampa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha kwamba chochote anachokitaka ndani ya Simba Sports Club anakipata ili aweze kutimiza mkataba wake.
Tumalizie hapa semaji. Kumekuwa na maswali mengi. Je, hizo zinauzwa, ziuzwi, zinauzwa bei gani, zinapatikana wapi, nini, vitu vya namna hiyo. Tumetoka kuziona hapo na umezielezea. Sio mbaya ukaelezea vizuri. Na je, mbali ya vifaa hivi, vifaa vya mashabiki vitauzwa na vitauzwa kuanzia lini?
Bila shaka wazungumzia jezi hizi tatu.
Yes.
Hizi jezi haziuzwi. Hizi jezi ni kwa ajili ya wachezaji wanapokuwa pre-season kuchezea mechi, not for sale. Kwa hiyo ni vyema mashabiki wakawa makini, lakini tunajaribu kuangalia na nilizungumza na Jayrutty aone kama anaweza akatengeneza special edition ya jezi hizi ili awauzie wale ambao watahitaji. Anaangalia ili aone namna gani anaweza akafanya hivyo, lakini jezi rasmi za klabu zitakuja mwezi wa 8 huu ambao umeingia. Jezi hizi zitakuwa ziko tayari na kila mwana Simba atanunua jezi yake. Hizi ni kofia kwa ajili ya timu, lakini vile vile kofia hizi mashabiki nao wenyewe watauziwa. Umeona bana
Imekaa kaka. Imekaa kaka penyewe.
Kwa hiyo wana Simba wawe na subira.
Ndio.
Muda ukifika tutawauzia jezi na kila mmoja atanunua na atapata jezi yake. Nachoweza kuwathibitishia tu, kama jezi hii kwako wewe umeiona nzuri hii, au jezi hii wewe shabiki wa Simba umeiona nzuri hii, au jezi hii imekuchanganya umeiona nzuri, nikwambie tu kuwa na subira, jezi yako nzuri zaidi inakuja. Jezi yako nzuri zaidi mwana Simba inakuja.
Umeziona?
Jayrutty amefanya balaa kubwa mno kwenye eneo la jezi mwaka huu. Wana Simba tutavaa jezi, tutafurahi vibaya vibaya.
Umeziona?
Nimeziona kaka,
Nyekundu ya bluu, nyeupe, ipi imekuvutia?
zote kali, zote unyama
Zote kali. Kwa hiyo tutarajie unyama zaidi.
mwingi mno, watu watavaa watafurahi.
Bwana, nashukuru semaji.
Asante sana.